Kutokana na mabadiliko ya teknolojia, mkurugenzi wa Manispaa ya Temeke Elihuruma Mabelya ametoa rai kwa madiwani kuhakikisha wanatunza vishikwambi na kuvitumia kwa matumizi sahihi na si kinyume na hapo. Kauli hiyo ameitoa wakati akikabidhi vishikwambi hivyo kwa madiwani ambavyo vitasaidia kutunza siri za serikali na kupunguza gharama.
Leo tumekuja kwa ajili ya mafunzo na kukabidhiana. Nitoe rai, vishikwambi hivi vitakavyokabidhiwa vitumike kwa mujibu wa waraka wa utumishi namba 5 wa 2009 na mwongozo wa matumizi bora, salama na sahihi ya TEHAMA. Na pamoja na mambo mengine, waraka huo unaeleza kuwa vifaa hivyo vitumiwe na wahusika peke yake na vitumike kwa matumizi sahihi yaliyokusudiwa ili kudhibiti taarifa lindwa za serikali kuwafikia wasiohusika. Mstahiki Meya na baraza lako la madiwani, ni kwamba taarifa zetu za halmashauri ni siri, tunatakiwa tuzilinde kwa gharama yoyote. Ninaamini baada ya kupata vishikwambi hivi tutaendeleza dhana hiyo hiyo ya kulinda taarifa zetu kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote, kulinda siri za halmashauri. Mstahiki Meya, baada ya kusema hayo, mimi ni washukuru kwa niaba ya watumishi wenzangu, ni washukuru sana kwa namna ambavyo mmeendelea kutushauri, mmeendelea kutuunga mkono, mmeendelea kuturekebisha pale ambapo mliona kwamba tumekwenda tofauti, lakini mmeendelea kusimama na sisi. Tumepita dhoruba nyingi, lakini tumekuwa wamoja. Na ushuhuda wa haya yanayotokea, mafanikio haya ndani ya halmashauri yako Mstahiki Meya, ni siri yake ni umoja wetu ambao hakuna yoyote wa ndani au wa nje anaweza kututenga. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mimi nikushukuru sana, niwashukuru nyote kwa kufika hapa na niwatakie kila la heri katika mafunzo yako. Tunasubiri nasaha zako Mstahiki Meya. Asante sana.
Kwa mujibu wa kanuni zetu za madiwani, taarifa zozote zinazokufikia diwani, aidha za kamati zozote, kabla hazijaenda kwenye baraza, taarifa hizo ni za siri. Kwa hiyo unapopata taarifa katika kishikwambi, kwa sababu tuko katika ulimwengu wa utandawazi, uwe makini, sije tukajikuta tunarusha taarifa za halmashauri katika mitandao Instagram au Facebook na kadhalika, tutakuwa halmashauri yetu tumeivua nguo. Sababu mtu atapata taarifa atazichukulia vile tofauti na ambavyo yeye amependa avichukulie, mradi atuchafue sisi wote. Kwa hiyo swala linatuhusu wote kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kutunza taarifa. Tutatumia teknolojia, lakini teknolojia ndugu zangu inataka umakini mkubwa. Unajua siku hizi kwenye mambo ya teknolojia kuna mengi, na hivi vishikwambi hivi vina kamera hivi ndugu zangu, vina kamera hivi. Kwa hiyo vina kamera ya mbele, ya nyuma, na ni vya kisasa kweli kweli. Sasa kwa sababu tutakuwa navyo pia nyumbani, tunajuana. Kwa hiyo nizidi kusisitiza matumizi mazuri ili vishikwambi visiende kuleta balaa tofauti na vile ambavyo tumefanyaje tumetarajia. Sababu siku hizi mambo mengi yanaharibika kwa sababu ya kamera. Au sio jamani? Kama wenyewe mseme basi. Kamera zinaharibu mambo. Sasa kamera zinaharibu, aidha mimi naamini ni kwa bahati mbaya. Sasa hivi vishikwambi hivi kwa sababu vina kamera, unaweza ukajikuta uko unapitia taarifa, kumbe umetoka kuoga, umetoka namna gani, kamera umeisahau, mara ukaposti. Kwa hiyo sababu hii ni teknolojia ya kitu, hii si network. Ina maana hivi vimejiunga kwa madiwani wote. Sasa mpaka kuanza kutafuta muda wa kuomba radhi, siko sasa. Sijui naeleweka ndugu zangu. Kwa hiyo nasisitiza umuhimu na umakini.
Natumai vishikwambi hivi vitatusaidia sana, kwanza katika kulinda fedha za halmashauri kama ulivyosema, ambazo zilikuwa zikitumika katika kuchapa yale makaratasi kwa wingi, lakini huduma zitawafikia wananchi kama ulivyosema kupitia watumishi Ambao walikuwa wakitumia muda mrefu sana kuzunguka kutuletea yale makabrasha, lakini taarifa pia tutazipata kwa kina na kwa usahihi na kwa wakati, taarifa ambazo zitatusaidia sisi katika kuhoji na kupanga mikakati mbalimbali ya kimaendeleo katika halmashauri yetu. Kwa hiyo hatuna budi kujipongeza sisi kama halmashauri, lakini kuwapongeza management kwa kutekeleza maagizo ambayo yatolewa na madiwani. Nategemea kwa matumizi sahihi ya vishikwambi hivi yatatusaidia sana sisi kama madiwani. Kuna muda taarifa zimekuwa zikikinzana. Sasa taarifa natumai tutazipata ambazo zimenyooka, na tukipata taarifa ambazo zimenyooka, manake maamuzi ambayo tunaenda kuyafanya yatakuwa ni maamuzi sahihi kwa mustakabali wa maendeleo ya halmashauri yetu. Amesema hapa Mheshimiwa Kabalika, wakati wenzetu wanasumbuka kututafutia madiwani majina, sisi tunaenda kwa vitendo kutekeleza yale ambayo yanatupasa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi.